Ambaye ameleta hii hasara kwenye pesa ya rais asimamishwe kazi. Naomba huyu injinia asimamishwe kazi kwa sababu ameleta hasara kubwa kwenye hii shule. Ya pili, washirikishe wananchi, wananchi washiriki. Ya tatu, kamati ya shule ndio inatakiwa inunue vifaa vya shule, sio watu wa halmashauri wamehodhi pesa wanakatalia. Ndio maana kamati ya shule ingekuwepo na wananchi, haya yote yasingetokea. Hapa kuna mafundi wangekuja kushauri, lakini leo wanafanya wenyewe. Ona mbao kama hizi zimevunjika, yamevunjika, alafu hii hasara ya nani? Na hii pesa rais ameleta watoto wa shule, alafu hii shule imechukua muda mrefu hataki kwisha. Mwenyekiti Komote akipiga nao kelele hawataki kumsikia.
Mwenyekiti, tunaomba tuulize.
Sasa mimi kama mwenyekiti wa mkoa nasema huyu injinia afai, na hawa wanaomtuma wote hawafai kuleta pesa.
Nafaa hii. Na
Hawa ndio wanafanya CCM inatukanwa. Tukitafuta kura kwa wananchi wanasema shule ilijengwa chini ya kiwango. Hapana, huyu injinia ataibishwa, alafu alipe hizi hela zote huyu injinia. Nisikilizeni leo nawaambia.
Sawa.
Mimi nimefanya ziara. Shule ambayo iko nyuma kuliko shule zote ni hii. Kwa sababu wananchi hawashirikishwi, mwenyekiti wa kijiji ashirikishwi, mwenyekiti wa kitongoji ashirikishwi. Unazielewa vizuri?
Tunakusikiliza.
Wanaleta watu wao kwa sababu ya ganji zao. Na tutakubali na hii kiburi wanaoifanyia hiyo. Leo mmetoa hizo bati zote. Rais Samia Suluhu analeta pesa. Leo mnasema kenchi imepanda. Siku zote inapigwa, injinia yupo. Leo ndio mnataka kutuambia injinia amekuja amesema ipande. Mpaka bati inapanda, mkurugenzi yupo, injinia yupo, alafu leo mnakuja kuleta sara za hizo bati. Ngoja niseme hii, lazima iende na mtu. Hii lazima. Hatuwezi kuchezea pesa ya rais hivyo. Hatuwezi. Hii pesa ya rais haiwezi kuchezewa hivyo. Rais ana mwenyekiti wa halmashauri Komote akisema kitu mnamdharau. Watu wa halmashauri wanamdharau. Ngoja niwaambie leo msikie nyie wananchi hapa. Komote akiwashauri hawasikii.
Na tuna uchungu kweli.
Nisikilize, hawasikii. Huyu ni mwenyekiti wa halmashauri akiwaongea nao hataki kusikia. Na mwenyekiti wa halmashauri wanamdharau. Unasikia bwana? Akiwaambia bwana ile shule iendelee, ijengwe haraka haraka, hawamsikii.
Ilikuwa imeshapigwa kenchi tayari mpaka imekamilika. Injinia akasemaje, hilo jengo lisimame kwanza mpaka nifike. Mwenye jengo fundi akaona injinia kama ni delaying anafanya, akapiga bati. Unaona, baada ya kupiga bati injinia alivyokuja akasema hapana, hili jengo halijakaa katika vipimo nilivyoagiza. Kwa mantiki hiyo hizi bati zifumuliwe.
Wewe unataka.
Mimi kwa jina naitwa Charles Kisege, ndio mwenyekiti mstaafu wa huu mtaa. Na kweli pia nampongeza rais kutuletea fedha ambazo tumeweka mradi wetu hapa, lakini pia nimshukuru mwenyekiti wa mkoa kwa kututembelea na tushirikisha watu wa ngazi ya chini, ndio watakuwa wanapata chimbuko namna serikali inavyoenda. Lakini lingine wananchi tu tunashirikishwa kuanzia moja kama tulivyoshirikishwa kutoa eneo, lakini watushirikishe pia namna maendeleo yanavyokwenda. Kwa mfano sasa hivi ukiuliza mwananchi wa Nkende hapa kwamba hii shule ina mradi huu una gharama kiasi gani, hawezi jua kwa sababu hatushirikishwi. Mimi nimshukuru mwenyekiti wa mkoa, hawa anatembelea watu kama sisi, tunampa habari, maana wao kwa wao hawawezi kupeana kwa habari, lakini wakitukuta watu kama sisi, sisi sio kwamba tunampinga rais.
Unaenda mwenyekiti mjini
Sisi juhudi za rais ambazo anazionyesha tunaziona, lakini sasa watu wa chini wake wao wa ukweli, wao wa wazi. Sasa kweli mfano kama mlivyoona hizi mbao zilivyoharibika hapa, hiyo hasara ni ya nani?
kuona hela za serikali ambazo Mheshimiwa Mama Samia ametupa kwa kutuonea huruma kupata shule ya wasichana, lakini nimesikitika kuona kwamba jengo lilipauliwa mpaka likapigwa na kofia limekuja kuezuliwa, na wakati huo tukiwa na msimamizi na injinia kwamba kila hatua, mimi ninavyoelewa kwa uelewa wangu, kila hatua ya ujenzi lazima injinia akague. Sasa nimeshangaa.